Uhali gani? Karibu katika matangazo ya moja kwa moja Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Hapa ndipo wanakuja kupapatuana watu wawili wenye maguvu, lakini mmoja akionekana kuwa na nguvu zaidi kuliko mwingine kutegemeana na matokeo ambayo amepata kwenye michezo kadha wa kadha. Simba akiwa hajapoteza mchezo hata mmoja, amesafiri mpaka kaskazini mwa Tanzania kwenye rangi ya kijani kila mahala unapokanyaga, huku kwenye jiji la Arusha wakiwafuata Singida United ambao wamesogea kidogo tu kutoka mkoa ambao zamani ulikuwa mkoa jirani, kwa sababu walikuwa wanapakana Singida na Arusha, lakini kwa sasa wanalazimika kupitia Manyara kuja Arusha kutokana na mikoa ile kuongezeka kwenye nchi ya Tanzania kutoka 20 kwenda mpaka 26 kule 27. Patrick Aussems mpaka sasa Uchebe uking'aa sambamba na kichwa chake, lakini bado yeye anaendelea kula shushu, wanasema watoto wa mjini kwamba yeye bado mambo yake ni mazuri tu kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Niko na mwenzangu hapa Ali Shemdoe ambaye tutakuwa tukikuletea kila ambacho kinajiri. Arusha kwa mara nyingine wanapata mechi, wanasema kufa kufaana, baada ya Singida uwanja wao kufanya vibaya, Arusha wanapata mechi ya ligi kuu.
Naam, kufa kufaana, lakini sisi watu wa Arusha tunadhani kwamba ni wakati mzuri sana huu.
Kumbu kwamba mchezo ulifanyika. Ramadhani Nswanzurimo mchezo wake huu ni watatu, ana sare moja akapoteza mchezo mmoja. Sasa katika yale matokeo ya soka bado matakumbu kwamba mchezo ulifanyika. Ramadhani Nswanzurimo mchezo wake huu ni watatu, ana sare moja akapoteza mchezo mmoja. Sasa katika yale matokeo ya soka bado matokeo ya kushinda.
Yeah.
Haya, maana kuna kushinda, kutoka sare na kufungwa akafungwa, keshapata bado moja.
Ya sare kapata, yani katika matatu mawili kapata.
Kwa kama kushinda labda aanzie hapa, na hilo ni jambo la kusubiri.
Pengine inawezekana, japokuwa
Meddie Kagere ambaye anaongoza kwa magoli, pengine anataka kuweka na yeye historia kwamba viwanja vingi au ana.
lakini mwalimu alipanga kulingana na aina ya uwanja, alafu na mechi zao ziko karibu karibu, kwa hiyo tunategemea kuona tofauti.
Kabumbu limeanza. Mimi ni ndugu yako Mtanzania mwenzako mwana Afrika Mashariki Pasco Kabombe under 20 wa kudumu. Niko tayari kukuhadithi kwa dakika zote 90 na mwenzangu ni Ali Shemdoe ambaye tutakuwa naye hapa kuhakikisha wote mnakipata kile ambacho mnakistahiki. Tumbukiza chini chini na kwenda nje. Shuti lile lilikuwa halina nguvu yoyote ya kuwatishia Simba. Kwa hiyo Ismail giza ndani kule imebetuliwa mbele kwa Ahmed, ametuliza vibaya Kagere. Mwamuzi anasema ni free kick wapige Simba, amechezewa ndivyo sivyo Ibrahim Ajibu. Katika timu ambao kama Simba wenye wapigaji wazuri kucheza faulu maeneo kama yale unakuwa unahatarisha. Kaitumbukiza juu kule, imerejeshwa ndani huku. Anaambua bahati yenu litoka. Miraji Athumani ya kukata tamaa, lakini tayari ushatoka line 1 akithibitisha.
Wakati mmoja kama line one pia anakuwa hajaona, basi ikirudishwa ikiingia ndani inaweza kuwa goli, inaweza kuwa na malalamiko sana, lakini kwa kuwa ameona basi ni jambo jema na ni jambo zuri. Unajua kwa nini
Tumbukiza ndani kule, bado mpira unazagazaga ule. Namna gani Kagere anairejesha tena, Kagere cheza, golikipa anatoa nje. Kama huna madhara hivi Kagere wewe. Huyu ndo striker.
Amejipindua na kujipindua kwake viwango vimekwenda usawa wa goli na
Tumbukiza ndani kule, cheza uzuri beki, bado anaiondosha ile na Tei David. Wawa, goal kick. Bana Sultani naye anatafuta goli sasa.
Ya,
Kambea akasogea katikati kidogo mwa nchi kwa Singida, hatujui ya msimu ujao. George Wawa wanapata kona.
kulingana na hali inavyokwenda Singida, sijui.
Sumbi anaitumbukiza ndani huku, goal kick. Ndo Haruna Shamte, kona imetupika ile ya Mesha Kikibona. Wao wametumbukiza ndani kule, babatizwa na kichwa kile. Wai Mkumbo, mwamuzi anasema ni kona,
Kumbo aliteleza pale na akatoka na mpira.
kati Mkumbo akiwapanga panga watu. Ajibu anatumbukiza ndani kule, Kausuri Singida. George Wawa ametumbukiza kwa lango la timu ya Simba, wako wachache.
Uchelewa ule beki wa kushoto Gilbert Mwale. Ile akikosa kadi mwamuzi kamsamehe. Hawezi kukosa, haiwezekani mtu anarusha kwa zuio kwa mkono. Haikuwa na sababu.
Inakuwa sio swala la kimpira hilo. Mpira una taratibu zake, la lazima uchezwe katika taratibu za kimpira.
Hakukuwa na hatari ya yeye kufungwa.
Nadhani alikuwa anataka kwanza yeye afike kwenye eneo ndio mpira urushwe.
Sasa ameingiza ndani kwa Ismail Ali ambaye ameenda kushoto kulia kule akitokea kushoto. Ismail Ali
Amejaribu, na wakati mmoja mipira kama inaweza kuenda kama haina madhara, lakini ukashangaa mpira umejaa ndani ya nyavu. Nafikiri safu ulinzi ya Simba katika hili umelipuuza, lakini mara nyingi haya yanakuwa ni magoli, si kipa akijua goli litafungwa kule.
Alafu magoli matatu mtu kafunga upande mwingine. Miraji Athumani kaitumbukiza ndani kule. Anaingia bado Miraji anamwacha Ibrahim Ajibu Migomba. Ajibu kapenyeza ndani kule lakini wanakaa uzuri. Bado Terminator Haruna Shamte. Deo Kanda ameitambaliza kwa Gadiel Michael. Gadiel Michael ya kwanza, ya pili anaingiza ndani lakini kaiingiza chini chini ile. Bado Deo Kanda kaupoteza naye kwa Ismail Ali. Haya. Geuka maridadi sana ile Deo Kanda. Kapenyeza kizungu ile lakini akamwambia hata yani kitambaa nipewe mimi untie aibu. Toa nje ile George Wawa. Chenga adimu sana hizi. Hazionekani mara kwa mara.
Zimekuwa chache, kuna baadhi ya vitu vinapotea.
Ndaga naye kaiongezea mwendo. Rasto. Inaonekana Pascal Ndaga amjui Erasto Nyoni. Angekuwa anamjua asingeenda na kasi ile. Kabumbu liendelee. Anaondosha Mzamiru Yasin. Tumbukiza ndani kule kwa geuka nayo ile Miraji. Tumbukiza Miraji! Miraji Athumani anawanyanyua mashabiki wa Simba uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Wanapata raha wenyewe. Wanajisikia utamu. Watu wameenda kucheza kule pembezoni mwa uwanja. Kwa Simba ni burudani tu kila mahala. Wakiangalia kwenye magrupu yao, wakiangalia mpira basi wenyewe raha tu. Uwanja Sheikh Amri Abeid ukilipuka, moja kati ya move nzuri sana hii.
Naam, kwa hakika ametumia nafasi hiyo vizuri, na beki na kipa walijua angeweza kugeuza apeleke mguu wa kulia, na akapeleka mguu wake wa kushoto akapiga shuti na mpira ukajaa ndani ya nyavu na kuwapatia Simba bao la kwanza. Bao ambalo kwa hakika ukiliangalia hata Kagere unaona anakuwa amelifurahia kweli kweli, ikiwa ni goli lake la 4 msimu huu Miraji Athumani, kama nitakuwa niko sahihi.
Moja kati ya washambuliaji ambao wanaonekana kufanya vizuri msimu huu. Amepokea akageuka akapiga shuti. Ameitumbukiza tena ndefu ndani kule. Meddie Kagere. Meddie Kagere. Kagere cheza golikipa anakamata. Kumbo Msafiri. Wameshaona inawezekana ni kujaribu.
Na wakati mmoja unapopata bao na unatafuta maarifa kwamba kumbe anafungika kwa njia hii.
Pembezoni kule Gilbert. Mbio zote zimeshaenda. Ndemla! Kaenda nje. Kuna mashuti akipiga mtu mwingine unasema anapiga kama Ndemla. Sasa kapiga yeye. Kaitumbukiza juu juu ndani kule. Jaribu ile Miraji. Alipiga mpira ule kama udharau udharau viuache alafu uone matokeo yake nini kitakukuta, lakini bahati nzuri kwa Singida kwenda nje. Imekuwa finyu ile. Ingiza ndani nzuri sana Deo Kanda ile kwa Miraji. Miraji tena kwa Deo Kanda, tumbukiza ndani. Medi! Ukitaka kumtetea unasema hukujaa vizuri. Kama utaki unasema kapiga nje. Haya. Hii ndio cross yenyewe. Katika maeneo ambayo kwa mtu kama Kagere unahesabu mengine. Unasema Kwa Kagere pale sasa ndo yeye na amekosa. Kwa hiyo huwa inatokea.
Na umeinuka ni jambo la kawaida sana.
Tumbukiza ndani kwenye lango la timu ya Singida, anaucheza goalkeeper, bado nafasi nyingine tena ile. Nafasi kwa Wawa, la haula. Mawe. Pata nzuri sana ile kamanda mwenyewe Jeff Det, lakini do. Anajaribu shuti la moja kwa moja lile na kauzuri goalkeeper Mkumbo Msafiri.
Umakini wake umeweza kumsaidia.
Rashid Juma kwenda kuchukua nafasi ya Deo Kanda. Jana na kasi na mbio vile vile akiwa na mpira. Maana kuna wengine wanaweza kukimbia sana lakini wakiwa hawana mpira. Akiwa na mpira anashindwa kukimbia nao.
Yeah.
Anasema mpira mna wenyewe. Pembeni kule kijana Emmanuel Manyanda. Kasogea mbele Gilbert Mwale. Tumbukiza ndefu ndani kule, cheza ishu namtoka. Mwamuzi ameita madaktari haraka haraka kwa namna walivyokutana. Hewani. Na inaonekana namna alivyoanguka na kwa uzito wake. Upande wa pili wakiendelea kuserebuka tu. Wanaona pointi tatu zile karibu zinasogea sogea.
Jukwaa maarufu sana inaitwa chini ya mti. Halijawahi kosa mtu ile, hata kama inachezwa nini, lazima mtu wa kwanza atakaa hapo. Na wakati mmoja historia ya uwanja huu waliwahi kuliita jukwaa la Simba, wakafuta wakaandika na namba wakaweka na rangi nyingine, lakini mpaka leo linaitwa hivyo. Yaani watu wa Simba ndio wanakaa hapo, iwe isiwe mechi yoyote. Hasa wameshindwa, sababu majukwaa ya huko hayana majina sana, lakini wakaita jukwaa B, wamekataa jukwaa la Simba
Na watu wa mwanzo wa Simba wakiingia wanaenda kuanza kukaa pale kwanza
kabisa. Alafu kwenye jukwaa kubwa kuna sehemu ya watu wa Yanga, kuna kisehemu cha watu kama 20. Yaani lazima akiingia mtu wa kwanza wa Yanga anaenda sehemu hiyo.
Simba mpaka sasa. Na sasa anaingia mkabaji kweli kweli, mzee wa kufika, nasema Brazil wa Manzese alokulia Tandale, sababu anacheza kana kwamba Mjerumani hivi na si Brazil. Lakini ndio hivyo, Gerson Fraga ameingia kati kwa David Natei, kapokonywa Mzamiru, chezewa ndivyo sivyo.
Nasema tangu mwanzoni
Demla tumbukiza ndefu ndani kule, gonga kichwa kile kina mama na kauzuri, golikipa na kamata. Alikuwa na vizia vizia bwa mdogo Rashid Juma, lakini wakawa hawajazungumza wenyewe kwa wenyewe Simba. Kagere alikuwa akiutaka, Rashid Juma naye hali kadhalika, lakini goalkeeper kaka imara Manyanda. Kauzuri Shamte pembeni kule kwa Dilunga, tumbukiza ndefu ndani kule, bado nafasi ile, namna gani! La haula la kwata. Moja nafasi nzuri alipata Rashid Juma ile, anashindwa kuitulia sasa.
alikuwa na hata kugeuza mguu kama kawaida yake, ni mtu wa kutembea na mpira, hakuwa na uwezo ule wa kuunganisha mara moja, na si aina yake ya uchezaji, lakini ndio hivyo, kisicho riziki hakiliki.
Gadiel Michael, Rashid Juma, alama tatu nyingine tena kwa Simba, wakiendelea kujikita kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Vodacom Premier League. Simba wakiendelea kung'ara pale juu, ushindi kwa 100% mpaka sasa.
Naam, kwa hakika ni ushindi kwa 100% na mechi haikuwa rahisi kulingana na aina ya mchezo kwa pande zote mbili, lakini wao wanaongeza pointi. Mechi ya sita wanakuwa na pointi 18. Ni mwenendo mzuri ambao sasa unaweza ukafikiria kwamba wana nia na dhamira ya dhati ya kutaka kutetea ubingwa wao iwapo spidi yao ya matokeo itaendelea kuwa hivi.
Timzo Karugira yu tayari kwa ajili ya mahojiano pale uwanjani.
Shukrani sana, shukrani sana hapo studio. Dakika 90 zimemalizika katika jiji la Arusha kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid, Simba akiwa mgeni wa Singida United ambaye anatumia uwanja huu, na kwa hivi sasa tayari na manahodha wa pande zote mbili, nikianza na Erasto Nyoni. Nikukumbusha tu kidogo kwamba soka la Erasto Nyoni limeanzia katika dimba hii akiwa na timu ya Rolling Stone, uongo uongo, lakini baadaye akajiunga na timu ya AFC hapa Arusha, na hivyo safari yake ikaendelea mpaka leo yuko na Wekundu wa Msimbazi. Kapteni, mmetengeneza nafasi nyingi siku ya leo ikiwepo Meddie Kagere ambaye mpaka hivi sasa anaongoza kwa mabao. Tatizo ni nini?
Kwanza tunapenda kushukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kucheza mechi salama na tumeweza kumaliza salama na Mungu ameweza kusaidia, tumeweza kupata ushindi pointi 3, ndio kikubwa. Lakini kweli tumeweza kupata nafasi nyingi, lakini hatujaweza kuzitumia kutokana nao uwanja nao unakuwa sio rafiki. Uwanja sio rafiki, ndio maana umesababisha, lakini ndio hivyo, ndio kazi yetu, kwa hiyo lazima tucheze, lakini Mungu ametusaidia tumeweza kupata pointi 3.
Haiwezekani kwamba mliingia labda pengine kwa kuwadharau kama pale kocha alivyosema kwamba timu ambayo mmeingia nayo ilikuwa ni underground.
Hapana, tuliingia hatukuingia kwa kudharau, kwa sababu tunaijua Singida ni timu nzuri kwa sababu ina vijana wengi. Hata wao wameshuhudia, wamecheza vizuri sana, lakini bahati haikuwa kwao. Sisi tumekuwa vizuri zaidi, ndio maana tumeweza kupata point, tumepata chance nyingi, lakini tumeweza kutumia moja. Kwa hiyo tunashukuru Mungu.
Mchezo sasa unaofuata Erasto, unauonaje kwa mwendelezo wa ushindi huu wa pointi 3-3 kila mnapocheza?
Kwanza sisi tunajiandaa mechi hadi mechi. Tumejiandaa mechi ya Singida hii tumemaliza. Sasa hivi tunajiandaa na mechi inayokuja. Mimi na imani kocha ameona makosa tuliyofanya na mazuri, tutaenda kuwafanyia kazi, tutarekebisha, nadhani tutaweza kufanya mechi, tutafanya vizuri mechi inayokuja.
Tukutakia kila la heri.
Asante sana.
Hayo yalikuwa ni ya nahodha wa kikosi cha Simba Erasto Nyoni, lakini ninaye George Wawa. George, tatizo limekuwa wapi? Imeshindwa kutengeneza nafasi kabisa.
Tatizo hamna tatizo kubwa sana lililofanya kwamba tushindwe kutengeneza nafasi. Tumetengeneza nafasi kadri ya uwezo wetu, sema ndio imetokea kilichotokea, wamepata nafasi moja, wametumia, wametufunga. Mchezo sio mbaya sana,
Nini sasa kinachofuata kwa hivi sasa? Unaona wewe tatizo liko wapi, mkiwa sasa mnapata kocha mpya na huu ndio utaendelea kuwa uwanja wenu na mkiwa bado mko nyuma kabisa?
sio mbaya, ndio mchezo wa mpira. Tunaendelea kupambana kwa sababu mechi bado zipo nyingi. Tunaendelea kupambana, hii tumepoteza, kuna mechi nyingine inafuata kesho kutwa hapa. Tunapambana, tunahitaji matokeo na tutapambana tena na tena ili kupata matokeo.
Kila la heri Wawa. Kama ambavyo tumeweza kuona sasa ni tunaye mkuu wa mkoa George Mrisho Gambo ambaye yeye ni mkuu wa mkoa wa jiji la Arusha, na nikukumbushe kwamba sehemu hii tumekuwa hakuna mwendelezo mzuri kwa maana ya kwamba hakuna timu za ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini kwa hivi sasa tunapata fursa ya kuzungumza na mkuu wa mkoa atuambie yeye amejipangaje kuhakikisha kwamba basi wanakuwa na timu za ligi kuu na zinaweza kufanya vizuri kama ambavyo tunajua kwamba Arusha ni jiji la utalii, na kwa kufanya hivyo basi waweza tukafanya vizuri kwenye michezo. Tunaye kama Mbwana Samatta kule anatuwakilisha. Mkuu, tuambie plani za kuhakikisha kwamba unafanya vizuri na kupata timu ambayo inaweza ikaendeleza kama hivi sasa timu ya Singida imekuletea timu hapa, itakuja Yanga, itakuja Simba, na leo umeona kilichotokea, najua kwako itakuwa ni furaha. Nini plani yako?
Naomba ni reserve comment zangu kwa sababu nadhani mwaka jana tulifanya kazi kubwa sana ya kuboresha michezo, lakini naomba ni reserve comment zangu kwenye hilo, nizungumzie masuala mengine.
Plani yako ikoje sasa kiutalii kuhakikisha kwamba unafanya sasa watu soka unalitumia kama utalii?
Kwanza tunawashukuru sana wenzetu wa Singida United kwa maamuzi yao ya kuleta mechi hii kwenye mkoa wetu wa Arusha, lakini tunawashukuru sana pia na Azam Television kwa kuamua kurusha mpira huu live kiasi ambacho wananchi wa mkoa wa Arusha wameweza kupata nafasi ya kuja kupata burudani na pengine mdogo kwa mfano masuala mengine ambayo sio mazuri zaidi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa sababu ni fursa kutangaza utalii katika mkoa wetu, hasa utalii wa ndani. Tunafahamu mkoa wa Arusha ni mkoa ambao una mbuga nyingi za wanyama, ni mkoa ambao unatoa mchango mkubwa sana kwenye utalii, maana unatoa takriban 80% ya mapato karibuni yote yanayopatikana kwenye utalii, na tunafahamu pia utalii unachangia karibuni 17.5% ya pato la taifa na unachangia pia 25% ya fedha za kigeni. Kwa hiyo ni sekta ambayo kama taifa, kama Watanzania tukielewa na kuipa nguvu zaidi, kuna uwezekano mkubwa sana wa kutusaidia kwenye eneo la mapato. Kwa hiyo katika mkoa wa Arusha kama nilivyosema, tuna mbuga za wanyama kama Arusha National Park, Tunayo Serengeti ambayo sehemu ya sehemu yake Arusha, na Serengeti tunafahamu kwamba ni mbuga ambayo imekuwa ni mbuga bora katika Afrika. Tunayo pia Ngorongoro Conservation Area au mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ambayo na yenyewe pia ina maajabu ya dunia, lakini pia hata binadamu wa kwanza inaaminika kwamba kwa mujibu wa sayansi.
Naam, ni mechi hiyo ambayo ilikuwa na kila namna ya ufundi, kila mmoja akitafuta goli, lakini mwisho wa siku ni wale wale vinara ambao wamezoea kushinda kila siku, kwa maana ya Simba hawajapoteza mchezo mmoja hata sasa, wakaendeleza rekodi yao ya ushindi kwa 100% na wakipata goli pekee limoja likifungwa na kijana Miraji Athumani Madenge kumalizia asisti nzuri ya Mzamiru Yasin katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid kwa dakika zote 90. Shuti la moja kwa moja likagonga kwenye nyavu za ndani kule kabisa na watu wakaenda kushangilia pembeni, na hivyo Simba kuendelea kung'ara kwenye ligi ya Tanzania, mashabiki wakiwa wamejaa uwanjani, japo kanuni haziruhusu, bila shaka usiku atalifanyia kazi. Mimi ni Pascal Kabombe, mpaka wakati mwingine, siku nyingine, endelea kutazama Azam TV.